Shukrani sana kwa ambaye umeendelea kubali kuwa mdau wetu wa Mtika Sport, na kubwa zaidi tunalokujuza hapa ni michezo na burudani. Kama hujasubscribe, unaomba kufanya hivyo kwa kubofya alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinapojiri. Pia kama una maoni yako unaweza ukaacha hapo chini baada ya kumaliza kutazama video hii, ili tuzidi kufanya kazi ambazo ni bora kila itwapo leo. Sasa mtazamaji, mara jana baada ya klabu ya Simba kutangaza kuachana na Pablo Franco Martin ambaye ametokea kule nchini Hispania, ambaye amefanikiwa kuipa timu ya Simba jumla ya kombe moja tu la Mapinduzi, akishindwa kutetea taji lake la ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambalo walikuwa wamelichukua kwa muda mrefu. Na kwa kumfukuza kocha Pablo siku ya jana, inakuwa ni Simba inakuwa imeajiri na kufukuza makocha watano katika kipindi cha miaka 4 iliyopita. Nikianza na makocha hao, nitaanza na Pierre Lechantre, Patrick Aussems, kocha huyu ambaye alifikisha Simba katika hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka juzi, Sven van der Broek, Didier Gomes da Rosa pamoja na Pablo Franco Martin ambaye aliweza kufungashiwa virago vyake jana na hatimaye na kurejea kwake kule nchini Spain. Sasa zipo tetesi kwamba wapo makocha wengi ambao wameripotiwa kuomba kazi ya kuifundisha na kuinoa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club Lunyasi. Klabu ya Simba imeripotiwa kuwa kwenye mazungumzo na kumsajili mkufunzi Mohamed Al Eradi raia wa Morocco na kuchukua mikoba ya Pablo Franco Martin aliyefungashwa virago vyake siku ya jana. Lakini hizo tetesi zimeonekana kama hazina msingi sana. Badala yake kocha ambaye amepewa nafasi kubwa ya kuja kuinoa klabu ya Simba ni kocha wa Petro Atletico ya Angola, anaitwa Alexandre Santos. Huyu ni kocha ambaye ameweza kuvinoa vilabu mbalimbali barani Afrika na akiwa na mafanikio makubwa sana, na hivyo mabosi wa Lunyasi Simba Sports Club wanatarajia kumshusha kocha huyo mwenye umri wa miaka 45 ambaye ni raia wa Ureno Portugal, ambaye alianza kuifundisha klabu ya Petro Luanda tangu Agosti 23 mwaka 2021, ambaye akiwa ni wakala, akiwa ni kocha kutoka kampuni ya michezo ya CSM Sport. Na kocha huyu tu nikikutajia takwimu zake katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni kwamba kocha huyu ameweza kucheza michezo 14 ya klabu bingwa barani Afrika akiwa ameshinda michezo mitano, amedraw michezo 7 na amepoteza michezo miwili. Katika michezo yote hiyo ameweza kujikusanyia alama 22, na ni kocha ambaye ni master, tunaambiwa master of formation ya 442 ambao mara nyingi ilikuwa inatumiwa na kocha Patrick Aussems kipindi kabla hajaondoka. Tukikumbuka kipindi kile alikuwa anatumia John Raphael Bocco, alikuwa anamweka Meddie Kagere mbele, na hatimaye timu ya Simba pia ilikuwa inaweza kupata matokeo chanya. Sasa nikikutajia baadhi ya vilabu ambavyo ameweza kuhudumu tangu mwaka 2005, amekuwa kama meneja wa timu ya vijana under 19 kwa mwaka 2002 mpaka mwaka 2005. Pia ameweza kuifundisha kama klabu ya Estoril Praia kutoka mwaka 2005 hadi mwaka 2006. Ameweza kuwa pia kocha msaidizi wa klabu inaitwa SC Estrela kutoka mwaka 2006 hadi mwaka 2008. Mpaka hapo tumeshaona ni vilabu vitatu. Mwaka 2008 alihama na kwenda kufundisha klabu inaitwa Vitória Setúbal hadi mwaka 2019 Januari 15. Na mwaka 2010 alichaguliwa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya huko Saudi Arabia, klabu ya kwa nchi ya Saudi Arabia kwa mwaka 2010 mpaka mwaka 2011. Na baadaye tena aliweza kuwa kocha msaidizi wa klabu ya AS Baga kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka 2013. Baadaye tena alihama na kwenda kwenye klabu ya Al Wahda FC na kuwa kocha msaidizi kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2015.
Kutoka mwaka 2015 ameweza kufundisha klabu ya El Ahly ya kutoka mwaka 2015 mpaka mwaka 2016. Kutoka mwaka 2016 Januari mwaka tarehe 19 aliweza kufundisha klabu ya FC Porto hadi mwaka 2016. Pia ameweza kufundisha SC Braga kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2016 huo huo, kabla ya kuhamia kule kwenye klabu ya Sharjah FC mwaka 2017 na kabla ya kwenda kwenye klabu ya Real SC kutoka mwaka 2018 mpaka Juni mwaka 2018, na kwa sasa ndo kocha ambaye anatarajiwa kutua katika timu hii ya Simba Sport Club. Kwa hiyo kwa sasa ana takwimu ya kufundisha vilabu zaidi ya 20 duniani ukilinganisha barani Afrika, Ureno pamoja na vilabu vingine. Sasa tukilinganisha takwimu zake na makocha waliopita, tunaona kwamba ndio kocha mwenye CV kubwa kulinganisha na ile ya Pablo Franco Martin. Na kama tukikumbuka kabisa, Pablo Franco Martin aliweza kuinoa klabu ya Simba kwa jumla ya michezo 39 akiwa na ushindi wa michezo 22, akiwa na sare 10, akiwa amepoteza michezo 7, akiwa na magoli ya kufunga 66, akiwa na magoli ya kufungwa 24. Sasa kocha Alexandre Crispin dos Santos ndio kocha ambaye CV yake ni kubwa na anaonekana kabisa mabosi wa Lunyasi Simba Sport Club wako mbioni kabisa kuweza kumsajili kukinoa kikosi hicho kwa michezo mitano ambayo imebaki pamoja na kujiandaa na ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu 2022-2023 pamoja na kutetea mataji kama FA pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kama hujasubscribe, naomba ufanye hivyo kwa kubofya alama ya kengele pia na kuandika maoni yako. Usisahau hii ni Mtika Sport, ni sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za michezo tofauti na sehemu nyingine yoyote ile. Asante na kwaheri.